Dada yangu, unapata wapi nguvu za kuweza kuniambia kwamba nisimlete mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wa uswahilini? Unapata wapi nguvu? Unajua yule mtoto amepitia matatizo mangapi? Unajua mama yake alikufa akamwacha mdogo, and then akalelewa na watu tu, eh? Wakati mimi baba yake nipo na ninaendelea na kazi zangu vizuri na nina mali, wala hata sio masikini kwamba sijiwezi, nina mali na nina watoto wengine ambao wanaendelea vizuri na wako katika misingi mizuri. Unapata wapi nguvu za kuweza kunikatisha mimi tamaa ya kuwa na binti yangu?
Mimi nahisi kama umeshakuja na majibu yako kichwani. Sasa umekuja hapa kufanya nini? Yaani umekuja kuniambia ama umekuja kuniomba ushauri? Kwa sababu sijajua ni nini ambacho kimekuleta hapa haswa. Unajua Joseph, yaani wewe hiyo kichwa yako badala ya kufikiria na kichwa kakaangu, mi nahisi wewe yaani sijui unafikiria na nini eh? Hivi una akili nzuri Joseph? Yaani unataka kuja kuwachanganya watoto na yule mtoto wa huko mtaani, kwa sababu yule sasa hivi ni mtoto wa mtaani, anaweza akawa kibaka sasa eh? Akaja akatutesa hapa, akaja akafanya mambo ya uhalifu.
Dada, mimi nahisi haujanielewa tena. Binti yule ana misingi mizuri kuliko hata ambao mimi nimewakuza, kwa sababu hawa ambao nimewakuza ni daddy this, daddy that, sijui nini, kila kitu they depend on me, lakini yule ni strong, eh? Ni strong kwa sababu amepitia vitu vigumu na vizito. Kwa hiyo wewe hauwezi ukaniambia mimi eti niache kumtunza mtoto wangu kwa sababu eti ni mtoto kibaka, ni mtoto wa mtaani. Ni mtoto wa nani? Ni damu ya nani? Eh? Ni damu yangu ambayo inatembea katika mifupa yake. Sasa utasemaje niache kumtunza binti yangu?
Sasa sikiliza nikwambie wewe chawa. Umesikia chawa wa Sara? Hey, nimekutana na ule mtoto wa bosi na nimemwambia kila kitu. Umesikia salata wa mtaa? Utajua mimi sijui anaitwa Sharon, sijui anaitwa Esther, sijui anaitwa nani, lakini nikwambie hii ofisi hey, patageuka chini juu kwa taarifa yako. Huyo Sara ambaye anajidai ni mbabe, anajidai kifua mbele, mambo yatamwangukia. Utaniambia, nakwambia. Nyinyi si mnaniona mimi nina kimbelembele? Sasa hivi nina kimbelembele Pro Max. Yaani nakwambia na kuona ukiondoka, na kuona ukiondoka, yani ukifukuzwa. Maanake bosi hana salia mtume. Anza kupakipaki kama una vidude ambavyo umefichaficha huko ofisini, anza kuvipakipaki. Maana yaani nakuona ukiondoka, Zamira una kimbelembele, Zamira una mdomo mchafu, Zamira kama mchawi. Zamira una shida gani? Zamira. Aya, nilikuonya haukusikia. Sasa ndugu yangu utajua. Zimu likujualo halikuli ukakuisha. Sasa subiri mchezo wako, utajuta. Why are you doing like that? Eh? Mimi I thought my brother ana akili upstairs, lakini kitu ambacho nasikia mnachokifanya huko ofisini we na dad, it is not a good thing. It is not a good thing at all. Mimi yani nimekasirika kwa sababu yani mnafanya mambo ya kitoto, yani like a stupid person.
What are we doing? Wewe umechanganyikiwa. Unajua Sharon, you need to think. Why are we doing like what? Kwamba kufanya kazi nzuri ofisini ndo we are doing a bad thing? Eh? Hebu eleza kitu nikuelewe, una shida gani? Maanake dadangu mimi I know you, ukishakuwa na vitu vitu vyako kichwani, yani unakuwa kama yani umechanganyikiwa. Nini shida?
Kwa nini mnanizalilisha ofisini, mnatembea na the same person you and dad? Eh? Kwani huyo mwanamke ambaye anaitwa Sarah ana kitu gani ambacho ni very special ambacho wengine hawana? Kwa nini wewe usitafute mtu wako and dad atafute mtu wake? Why you guys are like that?
Yaani huo ujinga dadangu, huo ujinga ambao uko nao uko kichwani bado hujauachaga tu. Huyo aliyekwambia anakupoteza, na sasa hivi I'm telling you, mtagombana na dad, mtagombana na dad kwa sababu hauna adabu, hauna heshima, huwezi kuzungumza maneno kama hayo. Na mimi for your information, wacha nikwambie, hiyo ulioambiwa ni uongo. Chunguza kwanza, chunguza kwanza, alafu ndo uje na vitu ambavyo vinaeleweka. The Sarah ni Hegele ambaye yuko ni mstaarabu sana katika ile ofisi ya Joseph Enterprises. Umesikia? Ni msichana ambaye ni msikivu, anafanya kazi yake vizuri. And mimi nilitoka naye when dad told her anipeleke sehemu ya kula. Umesikia? Sasa huyo ambaye amekuambia kwamba mimi na dad tunatoka na the same person anakupoteza. Na I'm telling you, dad atakasirika and you know dad hautopata basic needs zako ambazo unahitaji.
Marco, lazima nimuulize baba, haiwezi kwenda tu hivyo, yaani tuseme yani ikapita. No, lazima nimuulize dad, kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu aliyeniambia ni mtu ambaye yuko karibu nao wote na yuko ofisini, so means anajua vizuri.
Esther Sharon, unajua why I call you na majina yako yote mawili? Ni kwa sababu una kukuru kakara, dadangu. Wacha hizo kukuru kakara, zitakukosesha kila kitu kwa baba. Wacha kabisa. Hao wanaokuambia wanakupoteza, usifikiri wanakupenda. Alafu by the way, baba yako anapoamua kuwa na mtu, hiyo ni privacy yake, hautakiwi wewe kama mtoto kuingilia. Wewe unaendaje kumuuliza baba yako kwamba sasa hivi unasikia ana date na mtu pale ofisini, tena wanamchanganya yeye na kijana wake? Do you think that atafurahi? Yaani wewe unazidi kujisogeza mbali na dad. Yaani nakwambia kama kakako, but utakuja kunielewa baadaye.
Nyie watoto, mnajua kwa nini nimewaita hapa? Nataka kuzungumza nanyi shangazi zangu. Tena mnisikilize kwa makini kabisa, kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka kuambia baba yenu. Namwona hiyo kichwa yake imeanza kwenda tik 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 tik, yaani kama mshale ambao umekatika unavyopiga kelele.
Leo nahisi huku nyumbani mmeamua kumjadili dad. Sikiliza nikwambie shangazi, mimi kama ni issue za dad hizi hizi ambazo huyu Esther amenieleza, mimi siko hapa kwa ajili ya kuwa jaji wa mambo ya babangu and simpangii babangu maisha anavyoamua kuishi, let him aishi, kwa sababu kila kitu amekitafuta yeye kwa jasho lake, na sisi hatujawahi kukosa chochote. Kwa hiyo mimi siko tayari kuweza kupangia babangu maisha. Mimi naondoka na wahi ofisini.
Shangazi sema, just tell us, ni nini shida? Kumetokea tatizo gani? Ama baba ana shida gani?
Baba yenu anasema eti amempata mtoto wake yule wa kike ambaye wamepotezana 20 years ago, miaka 20 iliyopita, alafu anataka amlete huku nyumbani. Do you think hicho kitu kinawezekana? Ina maana si ataleta watoto wa mitaani huku nyumbani? Ameshamwacha huko, amwache huko huko, aendelee na maisha yake. Sasa anataka kumleta huku nyumbani, amlete huku nyumbani, amletee nani? Eh? Mimi nimemwambia hapa nyumbani asifanye akamleta, na hakuna mtu anaweza akagawana na mali na huyo mtoto wake wa kuokota huko mitaani. Na tunajuaje kama kweli ni mtoto wake? Hauka.
He, shangazi, mimi siko tayari kushare mali zangu na mtu yoyote. Na huyo mtoto alikuwepo wapi siku zote aje kwa baba na miaka 20 na ama miaka 20? Eh? Huyo mimi na yeye si almost the same, tumelingana. Sasa alikuwepo wapi? Eh? Nani amemwambia aje huku nyumbani saizi? Na dada amemtoa wapi? No, hawezi kumleta mtu ambaye hajalelewa maadili kama ya kwetu eti amlete huku nyumbani tuje tuchanganyike naye. Tunamwamini vipi sisi? Eh?
Hapo sasa, hebu shangaa na wewe, hebu shangaa mwanangu Sharon, shangaa sana, maanake huyu babako anataka kutuletea vibaka huku nyumbani na anataka sisi tumwangalie akituletea vibaka.
Wacha niwaambie, mimi nahisi nyinyi mnampangia dad masharti na hampaswi kumpangia dad masharti. Mnajua huyo mtoto ameishi maisha magumu kiasi gani? Sisi, mimi na Sharon, tumepata kila kitu kutoka kwa baba yetu, ametulea vizuri, hakuna kitu ambacho tumewahi kosa. Unajua huyo mtoto wake mwingine amepoteza vitu vingapi? Ameishi maisha aina gani? Eh? Shangazi na Sharon mko hapa, mna kazi ya kumpangia dad masharti ambaye ametafuta vitu vyake, narudia tena, kwa jasho lake, na ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Hebu assume dad leo hii akakataa kutuandikia kitu chochote akampatia huyo mtoto wake, nyewe mtafanya nini? So sikiliza niwaambie, mimi siko na nyinyi katika huo mpango wenu, kwa sababu ni mpango ambao haueleweki na ni mpango ambao hauna maana. Mtu kampata mtoto wake, mwache akae na mtoto wake, let them enjoy. Sasa nyinyi mnataka nini, eh?
Rebecca, nakwambia sitaki kumuona mama yako mdogo hapa. Siku niliyomwondoa katika hii nyumba ndo siku ambayo ilikuwa mazishi yake katika hii nyumba. Yaani usije ukamruhusu eti kwatu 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 nikamkuta huku ndani. Rebecca, na we utaondoka. Nisikilize kwa makini binti, Manake yawezekana kuna kitu ambacho haujakisikia tena. Kama kuna nta, hebu jaribu kuitoa. Sitaki kumkuta mamako mdogo huku ndani. Namwona anakuja kuja sana hapa, anajiletaleta sana, aishie huko ndani ya nyumba yangu, simtaki. Shangazi Kipusa, wala usijali, mimi ni zaidi ya mlinzi, yaani nitamwondoa, yaani nitambeba kama kikuku. Ushaonaga kikuku kishingo, shangazi? Hey, kikuku kishingo hakina manyoya. Hey, kimetonyolewa tonyolewa, yaani nitamtonyoa. Yaani ni mamangu mdogo, lakini hana adabu, yaani anakuja kupiga kelele hapa kama mwizi, yaani Dorian, Dorian, kwani hujamwambia baba amesafiri asitusumbue? Wewe sikiliza masharti yangu tu, hayo mambo mengine niachie mimi na huyu bikizee, kwa sababu nahisi anataka sasa aanze kunipanda kichwani. Hanijui mimi vizuri. Mimi sio Chantel wa kuchezea chezea. Mimi nina misingi yangu, nikiamua vitu vyangu na mamlaka yangu. Afande, afande, shangazi Kipusa. Nimesikia. Nimesikia vizuri kabisa. Na pia akija namkung'uta makofi matatu ili nikufurahisha zaidi.